Joseph Wachira all the way from CFF Kimbo, na ni Kimbo ya Ruiru. Ya watu wa Ruiru mmebarikiwa sana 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 sana. Na pia huwa anatuongoza kupitia tu kwa njia tu ya maandiko matakatifu. That's how it is. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kupata mchungaji kama huyu. I think and I believe watu wengi so far so good since we started from day one. Watu wengi sana wamesaidika na watu wengi wamekuwa so much so much so much so much interested to hear and also to be watching this program. Kama wewe ni mgeni, that's why I'm nakujulisha hivyo. Usikai kosa hata siku moja, kwa sababu hapa kuna kuanga na mambo mazuri na mambo ambayo ni ya kipekee sana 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 sana. And kindly please, I just remind you kwamba kwetu bado tuko live pale kwa ALLTIMETV KE and also pale kwa Christian Foundation Fellowship, na tunashukuru sana kwa sababu najua kuna watu pia hata wakati huu wanazidi kufuata hizo pages. Continue following those pages na utazidi kubarikiwa sana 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 na Bwana, na Mungu ni mwema. Actually it's on July, tuko kwa the second half of the year 2026, and today the man of God is together with us here in our studio, so sina budi kumkaribisha. And can you please, just in case you have a question, my number ya SMS hapa kwa studio 0711907676 imefunguliwa. Niandikie maoni yako, kuchangia tu kwako, hata salamu tu za mchungaji ziko sawa, tutazipokea hapa na tutashukuru sana. Lakini just in case you need nambari ya mchungaji, in the meanwhile be having it there on your screen na itakuwa vyema kabisa. Usikai nyamazia kitu uko nayo, uliza na itakuwa vizuri. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Welcome back.
Thank you, sir.
Unajua sasa tunalika kidogo kwa sababu sasa bado mafuta ni moto na itazidi kuwa moto.
Mafuta ni moto bado. Wow, that's good. We thank God for the grace and for the oil.
Yes. Amen.
Kuona Mungu ametufikisha umbali huu na si kawaida.
Ni kweli. Ah, si kawaida.
We are giving all the glory and honor to God.
Yes. Amen.
Na kesho tuko kule Athi River.
Adrifa, I tell you.
Tunamtia mtumishi wa Mungu Pastor Julius kule Athi River.
Yes.
CFF, hapo ndipo tutakuwa kesho the whole day.
Tomorrow.
And we wish all the best, my brother.
Yes.
We thank God for you.
Amen.
And I congratulate you because you niliwatangulia na ninashukuru ya kwamba kuna wengine.
Yeah.
Unajua mtu akirarua kila kitu ni kusema ya kwamba kusikuje wengine. But I thank God.
There is still a room for them.
Yes.
Karibu sana.
Thank you very much.
Acha nikupe fursa salimia watu wa Mungu.
Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninashukuru kwa sababu ya neema.
Amen. Amen.
And this far it has taken the hand of God. Sijui wewe mahali ulipo kama umeokoka.
Amen.
Ni vizuri kujiita mkutano na kujiuliza kama umeokoka bado.
Yes. Yeah.
Na niseme ya kwamba kuokoka is personal. It's not a communal. It's a personal thing.
Yeah.
Kwa hivyo kila mtu aliye mahali ulipo ni vizuri kuokoka.
Yes.
Na wasalimia wote wanaotusikia wakiwa mbali, wakiwa karibu, all over the world, we greet you in the name of Jesus. My name is Overseer Joseph Wachira. Ninahudumu pale mjini Kimbo, na ni Kimbo ya Ruiru, na ninawakaribisha nyote katika ibada zetu mahali pale. Na tunashukuru Mungu ya kwamba Mungu amekuwa mwema na tumeona neema ya Mungu ikiwa juu yetu. Tumeona watu wakipona, tumeona maisha ya watu ikibadilika. Tumeona Mungu akiinua wengi toka mbali na karibu. And I believe our life will never be the same again.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru kwa sababu ya Julius, our presenter.
Karibu sana.
He has been taking us through all vizuri sana.
Yes.
Na tunashukuru kwa sababu ya hiyo na Mungu wetu aweze kutukuzwa.
Amen. Amen.
So na wale ambao tunafanya kazi na wao hapa kwa studio, may the Lord bless you so much kwa sababu ya neema hiyo na kujitolea tukue hapa.
Amen. Yeah. Amen.
Bwana atukuzwe sana. Wewe uko hapo, unaweza andika your SMS, unaweza kushare. Just share with somebody. We always talk about the discovery of life.
Yes.
Usipojidiscover, utakuta umeingia katika shida.
Yeah.
And as today we are going to talk about the dangers of focusing. If you don't focus, what are the dangers that come? And we shall look one man of God ambaye alikuwa na mwito lakini he did not become focused. Hakujidiscover, so he was not focused to where he was going. So tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii yote. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya my wife.
Yes.
I thank God for my wife and the rest of my members in the CFF Kimbo. May the Lord bless you so much.
Amen.
So today is a new day ambayo Mungu ametupatia.
Yes.
Na ninaamini Mungu atatubariki.
Naona Gachai amesema ameingia kwa class.
Nani?
Mr. Gachai.
Mr. Gachai, welcome to class.
Naye Joyce anasema ati leo tumeambiana ni black, hatukuambiana tafadhali.
Hatukuambiana. We thank God for the grace. Ni vile hakuvaa koti, ningekuwa vizuri sana.
Mungu ni mwema. Karibu sana Overseer.
We thank God.
Yes.
Twende kitabu cha Jonah, and I want us to look somebody called Jonah. Jonah is an interesting guy.
Jonah.
I love Jonah because Jonah is a reality of many people.
Yes. Yeah.
Jonah ni wachungaji.
Yes.
Jonah ni wenye biashara wengine wako hapo mbele. Jonah is that person who has a call of God.
Yes.
But Jonah, he don't want about God. Ni wale watu wanasemaga mimi sitakagi kusikia mambo ya Mungu. Mimi nataka kukaa backbencher.
Ati aje. Ehe.
Mimi sitakagi vile Mungu anasemaga wakati mwingine.
Ehe.
Hiyo ni Jonah.
Okay.
Jonah.
Uh-huh.
Na Jonah ako na mwito na anasikia Jehova.
All right.
Si kusikia, anasikia Jehova.
Uh-huh. All right. Okay.
Jonah ako na mwito na Jonah anasikia Mungu. Kwa hivyo Jonah hana makosa, ameokoka kama watu wale wengine na anasikia Mungu.
Okay. Kwanza hapo kwenye nimesikia ni pazuri, anasikia Mungu.
Anasikiaga Mungu.
Kwa hivyo laini yake iko sawa.
Jonah chapter number 1, tuanze hapo.
All right. Okay.
Tuone Jonah akisikia Mungu na anaongeleshwa kabisa, anasikia Jehova.
Ehe. All right.
Anasikia, anaambiwa nini? If you can read it.
Jonah chapter 1, verse number 1.
Yes. Yes.
Now the word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai, saying, Arise, go to Nineveh, that great city, and cry out against it, for their wickedness has come up before me.
Arise and go to Nineveh. Yes. Verse 3.
Verse 3 inasema hivi, but Jonah arose freely to Tarshish. Hey.
Unaona, Jonah anasikia Mungu.
Hey.
Si kusema asikii Mungu. Kwanza Kiswahili inasema akaondoka aende Ninawi, mji mkubwa, akapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wake umepanda juu ya mbele zangu.
Hey. Yes.
Jona ni mzuri, anasikia Mungu, lakini hataki kwenda kufocus na kile Mungu alimuitia. Na tuko na watu wengi Mungu amewaongelesha, lakini wanaangalia hali zao, hawataki kufocus.
All right.
They are not. This is one of the dangers. Disobedient.
All right.
Nataka tuangalie, tukiweza tutaweza kuipitia kidogo kidogo hivi.
All right.
Because Jonah is a man of God. Jonah anasikia Mungu. Lakini tofauti iko hapa mstari wa 3. Soma mstari wa 3 inasema nini?
But Jonah arose and fled to Tarshish from the presence of the Lord.
Naye Jonah akaenda Tarshishi, akaondokea uwepo wa Mungu.
Ehe. Oh, Lord.
Sasa Jonah ameondoka in the presence of God. This is a danger. When you don't focus where you are going or where God has called you, you always move out of the presence of God. So God will never go with you. Unaondokaga uwepo wa Mungu. So hiyo ni one of the greatest danger that many people they don't discover.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Okay. Uwe.
Unaendaga kinyume na the presence, because the presence of God is a key thing. Unaweza kuwa mfanyi biashara, but you don't walk, ama huendi kwa ile njia Mungu alikuongelesha. You are in the marriage and you don't walk according to the way God directed you to walk.
Yes.
So you move, you utakuwa kwa hiyo marriage out of the presence of God.
Uh-huh.
You'll be in the business out of the presence of God. You'll be in the church not serving what God called you to serve, but out of the presence.
Yes. No.
You are serving and you are doing good, but you out of the presence of God.
Uh-huh. Of God. Hey. So, kwa hivyo kuna uwezekano kuna watu they are just in the service.
Si kuna uwezekano watu wengi wanakaa Jona.
Wako. Mwathani ahoteithie. Isikuwe mmoja.
Watu wengi wako wanaambiwa tuende Nineve, wanapanda meli ya kwenda Tarshishi.
Okay. They change their way.
Yes, wanabadilisha njia kulingana na vile wanafikiria iko sawa kwao. Hebu malizia usikie inasema nini.
At he went down to Joppa
Akaenda hukule Jopa.
and found a ship going to Tarshish.
So aliingia, alisikia Mungu alimwambia, tuseme for example, alimwambia akuje Donholm CFF. Akakuta kanisa ingine kwa sababu iko karibu na kwao, akaingia Jopa.
Oh, Lord. Mm-hmm.
Praise the name of the Lord.
Oh.
Akakuja Donholm, akasikia hapana, hawa hawanipeleki vizuri. Lakini si hapo Mungu alikuwa amemwambia aende.
No.
Alikuwa ameambiwa akuje Donholm akae, agojee Mungu.
Mm-hmm.
Lakini hakuenda, akaenda hiyo ingine. The same to the business.
Yenye.
Kuna Mungu ine aliongeleshwa aoe mtu fulani.
Yes.
Lakini hakuenda kuoa huyo. Alioa ule aliangalia ako na figa.
Ah. Chenye kinampendeza kwa macho.
Kile kinampendeza kwa macho.
Aha. Lakini si venye Mungu
Si vile Mungu alimuongelesha.
Oh my Goodness. Okay. Na sasa watu wengi wamelia wanasema
Sasa tumeenda Jopa. Tulienda Jopa, tukatoka kwenda Nineve, tukaingia wapi? Jopa.
Jopa.
Haya.
Okay, so he paid the fare.
Yeye mwenyewe.
Hey, by the way,
Unaona vile mtu akilose focus analipaga fare ya kwenda mahali astahili kwenda.
unapoteza tu pesa zako hivi hivi.
Yes. Jona analipa fare. Analipa fare.
Ai, ai.
Anatumia resources zake kufanya what God has not directed him to do.
Yes.
Not to be focused on where you're going. This is now you are going to pay for yourself. Unalipa gharama, unaenda mahali ustahili kwenda. Haya, akaenda fanya nini?
And he went down to into it.
Akapanda meli aende mpaka Tarshishi, ajiepushe na uso wa Mungu.
Yes. Yeah. Transition from the first.
Sasa wengi wameondokea uso wa Mungu.
No.
Mimi sitaki kuwa pastor.
Yes.
Mimi sitaki kutumika. Mimi sitaki kwenda kule mbele. Mimi sitaki kwenda hivi.
Mtu mwingine anasema I like it when it's cool. Nikae na hapa backbencher.
Because that is looking for focus. Hiyo ni kupoteza focus. Because you are not a backbencher.
Yes. Oh.
Nobody came to this world to pass time.
Yes.
Let me say again. Utasikia hiyo.
Nobody come into this world to pass time.
Hakuna mtu alikuja hii dunia kupitisha wakati. Mungu hakuumba wapitisha wakati.
Kwa hivyo kuna specific duty allocated for you.
Good.
Okay. Right.
Na hiyo ndiyo makosa watu wengi wamefanya nini?
Wamefanya.
Wanalipa fare kwenda mahali ambapo na wanatoroka. Wengine hawajaokoka. Somebody is in the world. Hajaokoka. Amekataa kuachia dhambi. Amekataa kuachilia mpango wa kando. Amekataa kuachilia hiyo kabiashara ka magendo, amekataa kukaondokea. Sasa uso wa Mungu umekataa kwenda na yeye.
We. Okay. Hey. Number.
When day you discover yourself, you live to do whatever you are doing and follow what God has called you to do.
Yes.
That is the focus of where you are going. Ni nini Mungu alifanya ukuje duniani? Wewe ambaye unatusikia, be on the light note, my friend. What did God call you to do? Are you uko kwa uso wa Mungu? Are you in the presence of God or you are not?
We.
Haya, mstari wa 4 inasema nini?
But the Lord sent out the great wind into the sea, and there was a mighty tempest on the sea, so that the ship was about to be broken up.
Sasa unaona analeta hatari, hatari. Ni watu wangapi saizi wameingia kwa ndoa? Hatari imekuja.
Mawimbi, mawimbi.
Umeenda kwa hiyo church ulienda kwa sababu Mungu anasababisha kuwe na hatari kubwa. Unasababisha watu wenyewe wana shida.
Hey. Unajua hapo unachangamsha kidogo kwa sababu kwaya ukoro ama hii mashida yenyewe watu wengi wako nayo.
Hii mashida yote tuko nayo, if people align themselves, there is no problem. Some of the problem or the causes we are passing through is because God amekuambia uende mahali fulani and you are not there. Sasa hawa watu walikuwa sawa wakienda Tarshishi, wakaweka mizigo yao vizuri, wakajipanga, wakajienjoy kukaa kwa meli. Angalia yule jamaa amekuja kuwaletea nini?
Oh Lord, wow.
Mtu ambaye si focus, akiingia katika meli yako lazima atakuletea shida.
We.
Hey, mundu unasikia hii mambo?
He, you know,
Kuna mtu anasikia hii mambo. Ikawa bahari, ikawa tofani kubwa baharini. Wewe unatuletea tafani kubwa, unatuletea mambo ifai, unatuletea disagreement, unatuletea discomfort, unatuletea kutokubaliana.
Yo.
Disagreement zinaingia because somebody is not supposed to be here.
Yo, Lord Jesus. We.
Sasa wewe uliingia kwa marriage ukaoa the wrong person, mawimbi ya ndoa hiyo nakwambia utasukumana nayo nginya Jesu agacoka tondu augire until death.
Do us apart.
Sasa utafanya nini? Na meli aliingia kwa meli yako,
Tabidi utulie tu hapo hapo
nakwambia utasukumana na mawimbi.
na mawimbi.
Haya, mstari wa 5 nasema nini?
And then mariners were afraid And yeah.
Sasa unafanya watu waogope. Watu wanaishi na uoga. Mzee anaishi na uoga. Pastor anaishi na uoga sababu anafikiria anything can happen.
Kuna hasara iko hapo mbele.
Yeah.
And every man cried out to his God and threw the cargo and
Tano.
and did the cargo that was in the ship into the sea. Na kuna mpaka dhahabu hapo.
Imagine tunatupa dhahabu, vitu vya dhamana.
To lighten the road.
Tunapoteza vitu vya dhamana.
Okay.
Basi wale baharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake. Watumirie andu maingire intercessory.
Lord.
Matagĩrĩirwo nĩ kũingĩra. Kũrĩ andũ marato, kuna watu wanaofanya tuombe maombi ambayo stahili kuomba. Kuna mzee saizi anaomba maombi astahili kufanya kuomba maombi. Kuna mama saizi anaomba maombi hakustahili kuomba.
Uwe.
Kuna mwanabiashara saizi aliajiri mtu ambaye hakustahili kuajiri. Hakutii sauti ya Mungu.
Oh.
Hakuwa focus mahali alistahili kwenda. Jona Mungu amemuongelesha, enda Ninawi, amebadilisha, amekuwa focus kwingine.
Mungu tusaidie, kuna shida. There's a great problem here.
Hey.
There's a great
Wakatupa baharini shehena iliyokuwa kwa merikebu.
problem.
Vitu vya dhamana ndizo zimetupwa ili kupunguza uzito. Rĩu tũreciria nĩ ũritũ.
Na ni mtu mmoja tu anafanya mpaka dhahabu zitupo kwa
Nĩ mũndũ ũmwe ũratũreheraga thĩna baharini. Lakini Yona alikuwa ameshuka huko pande za ndani.
Had gone down.
Na majona matikorora thĩna.
Hata hana shughuli.
Ai.
Aliingia huko chini, but Jonah had gone down into the lowest part of the ship. Hey. Oh, kwenye kuna mashida huku juu na watu wakipiga kelele hata wanaondokea yeye.
Yeye anakona huko hajali kama mtakufa, arauga mwenda gukua mutikue, tukue ithuothe. Tukufe sote.
Oh Lord. Focus.
Ni nani ako na shida? Unasikia hata kanisani ukisikia kumekuwa na dispute. Yeye anasema kama tunafukuzwa tufukuzwe wote. Kama ni kufutwa kazi tufutwe wote. Hawana shughuli, yeye ndakona thĩna. Majona matikona rĩu.
Hey, Jonah ni Gen Z. Anyway, I don't know. Hey.
Hii ndio hatari tuko nayo ya watu ambao si focus.
Okay. Yeah.
Unaona huyo mtu si focus.
Yeah.
He is not losing anything.
We, Lord Jesus.
He is not losing anything.
Okay. Hana za kupoteza.
Hana hata moja.
Alipa tu fare.
Yeah, tu ni fare yake tu iko.
Okay.
Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulalae usingizi? Naigua nĩ toro warĩ.
Hey. Kwa hivyo, oh.
Wewe ukira ituhoe, kujeni tuombe. Something is not happening. Kuna shida na yeye amelala.
Problem.
People who are not focused, they will sleep. Watalala hata wakati ustahili kulala. Wanalala ovyo ovyo. Hata mkimwambia kuja intercessory hakuji. Mkimwambia kuja praise and worship hakuji. Mkimwambia kesho tunaamkia kufanya stock anachelewa.
Oh Lord, may the Lord help us.
Usingizi analala. Amka ukamuombe Mungu wako. Labda Mungu wako atatukumbuka tusipoteze. Mstari wa 7. Wakasemezana kila mtu na mwenzake.
Yeah.
Haya, pigeni kura. Mrora kura, mpige kura, msipige kura. Hana shida. Mpate kujua mambo haya yametupata kwa sababu ya nini. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona.
Kwa sababu aliondokea uwepo.
Nini?
Hata hakuna mtu. Does it mean wakati mtu ameondokea mashida zingine tu hata watu tu wana,
Hata watu wanamreject. Hata watu wanasikia hawana amani na yeye.
kwa sababu asha lose focus.
Yes. Ukiruhusu focus, you are nobody anaweza kuassociate na wewe.
Okay.
Ndipo akamwambia, tafadhali mnitupe. Hana cha kupoteza. Hata haombi msamaha. Anasema nitupeni, jikia hii. Nitupeni. Unitupe wewe, ubebe mabaya haya yametupata kwa sababu yako. Yako.
Kazi yako ni kazi gani? Wakaanza kumuuliza majina yake. Twende mstari wa 9. Akawaambia, mimi ni Mwibrania nami ni mcha Mungu. Igua.
Mletea tu
Niĩ ndĩ mũhonoku. Rĩu nĩ hĩndĩ yamenyaga nĩ mũhonoku. Yaani saa hizi anajua ameokoka.
Mchungaji.
Anajitetea na Mungu.
Sasa itakuwaje kama sasa hivi venye tuko ni kukate kidogo? Kuna watu pia wanaweza kuwa wametuletea mashida and they are still wanatoa ushuhuda wameokoka bado.
Si ni kweli? Si hata kuna mtu anaomba wameoana. Lakini hawakaanisagi vizuri hata kwa ndoa, lakini wakifika church wako sawa.
Bwana Yesu. Okay, ni okay. Hai.
Mungu ni wa mbinguni aliyeumba bahari na nchi kavu. Anawaelezea, mimi ni mcha Mungu ambaye anayeumba mbingu na nchi na bahari. Sasa anawaelezea Mungu wake. Look at how this man is. Kuna watu wanaelezea Mungu vile wameokoka, vile Mungu amewafanyia, vile Mungu ako.
Yes.
But they have lost focus. My friend, they are low focus.
Oh. Wameachia tu maneno.
Yes.
I think that's a great danger.
That is a dangerous ya lose focus.
All right, okay. We. Oh.
Mundu agaga yani hiyo ndio sijui jina ya Kiswahili ambayo ni nzuri ya Kiingereza. Yani mundu agaga, you don't know what to do, you are born again, you are full, hata unaongea na lugha, but you lose focus.
Na sasa unajua hapo umeguza kwa kuongea na lugha, tunajua mtu mwenye
Mtu anaongea na lugha ni sawa.
tunafikiria ati
Hapana, kuongea na lugha si kusema ya kwamba umekuwa na focus.
No.
Hapana. Hata Sauli alikuwako anaongeleshwa na Samueli.
I think I have never understood this habari ya Jona vizuri. Sasa ni wakati inaniingia vizuri.
Mimi naonaga Jona. Jona ndiye wa shirika na walio na mwito mkubwa.
Yeah.
Mungu amewatia neema nyingi, lakini they look focus. I wish wange focus, Jona angefocus anaenda Nineve.
Okay.
Mimi nimeitwa Nineve. Jona angekuwa nabii ule mkubwa, angefanya babisha mambo makubwa. Naomba Mungu asaidie Jona yote tunaongelesha siku ya leo.
Amen. Amen.
Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili uliotutendea? Kwa maana watu wale wanajua ya kuwa umekimbia ujiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu ulikuwa amewajulisha. Ni amerite
Oh Lord, Mwathani arotũteithia mũno.
kũrĩa andũ erĩte, niĩ ndirathi na kũu, mimi siendi na huko. O ũrĩa vile unasemaga, vile mtu anasema, mimi Mungu aliniongelesha niweze niye tujitolee 100,000, niĩ ndikurutira mũndũ, mimi sitatolea mtu.
Na ulikuwa umesikia.
Na Mungu alikuongelesha, badala ukuwe focus na hiyo voice umesikia. You listen to people, you listen to social media. Kuna watu wameinuliwa na shetani saa hii kuwafanya watu wasikuwe focus. And especially when come to the giving. Especially when come to the giving.
Right.
Hati mnaenda kutajirisha mtu. Me, I don't do my work. I do the work God has called me. And I'm a voice of God. Mimi ni sauti ya Mungu inaolia, inaosema. Kwa hivyo whatever I have, kile Mungu ameniambia niwaambie, ndio nitakwambia. I am a voice.
Wow.
Mimi ni sauti. Na nimewekwa hapa kama sauti.
Yeah.
Hiyo sauti saa hizi kuna mtu inanenea.
Amen.
Wacha kusema nimekuja kazi. Kama ni kazi nimeajiriwa na Jehova. Hatimuacha kutajirisha watu. Kama ni kutajirika nawaambia tungetajirika mapema. But we are focused where we are going. Kuna mahali tunaenda.
Yes.
Kuna mahali tuitwa.
Yes.
Kuna sauti tulisikia.
Yeah.
Kwa hivyo pamoja na kusema ya kwamba kuna watu wajachalisha, hatuna shida, ni kweli kuna wao. Lakini kuna wengine wako sawa.
Yes.
Kuna wengine wako focus mahali wanaenda. Wachana na watu ambao si focus.
Wow. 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 Wow.
Hallelujah.
Amen.
Na kuna watu ambao hawajui. Ukiangalia Ukiangalia Elijah na Elisha wakienda Gilgal, tuliongea hiyo.
Yes.
Kuna wengine ambao the sons of the prophet. These were not focused guys. That's why Mungu anatoa mtu from nowhere. Badala ainue mtu kutoka the sons of prophets, hakuinua. Aliinua mtu alikuwa analima shamba. Ndiyo Elijah aliendea Elisha. Akamwendea akilima. Look at how many people today. Mungu atainua watu kutoka mbali. Because some of us tuko kanisani. Some of us Mungu amekufanya uingie katika kampuni. You are not careful. Badala ukuwe focus. You follow what they are saying. Hallelujah.
Mungu atusaidie sana. And I think most people hapo ndio wapotelelea.
That is a problem we have today. I wish people can understand how to remain focused. Why many marriages today zinaanguka? Because many people are not focused where they are going. Hawa focus na mke ule ambaye Mungu alimpatia.
Yeah.
Sasa wanaangalia nje. Hallelujah.
Shida kubwa, great problem. Great problem indeed. Mungu atusaidie sana.
Tutigere hau.
Naona Naona mpaka Linet Supu anasema, "Hey, Mungu nisaidie, tusaidie."
Tuthi na mbere.
Actually if you lose focus, mashida ni mengi sana.
Hatari.
Watu wanaruhusu vitu zao kwa sababu yako.
Good.
Wasiwasi kila mtu na anyway, may God help us. Mi na ombi langu mi personal kama DJ hapa, naomba tu nisikakue mmoja wa lose focus. Watu wapoteze mali, time. Ah, hapana. No, no, no. Anyway.
You can imagine how these things were distracting.
Tuko verse now.
Wa verse 13.
Verse.
Lakini wale watu wakamvuta, wakasikia kwa nguvu iliyowapata kurudi pwani.
Wa.
Wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuchafuka sana. Sasa shida ilizidi, ndiposa watu unakuta a lot of divorce. Because people are not focused on their marriage.
Yeah.
They are focused on side chick.
Yeah.
Hiyo ndio wana focus.
Oi, wakuinukagia kutali.
Hiyo ndio shida.
Yeah.
We are focusing on side chick. Sijui imewafika wapi.
Is it a spirit in Okay.
Is a demon that it distracts somebody from the light track focus.
Wow. Inakutoa kwa laini yako ya focus.
Ile laini unastahili kupitia kunakuwa na distraction.
Hiyo tauliza baadaye. Tauliza baadaye hiyo. Ani Munyax nakuona. Tena nasema Mungu nisaidie. Our nutritionist. Nutrient. Why? Acha tu niache. Acha tuachane hiyo story. Lakini ni yani. Naweza meza ulimi nikisema hiyo jina. Okay.
Hey, hey.
Na tuzidi kushare. Let us share kabisa by the way. This one need everyone need to hear about this, about the dangers of losing focus. Na tunaangalia katika kitabu cha Jonah, tunaongozwa na our overseer RevJosephWachira. It's worth of sharing. Ingia pale kwa mtandao Christian Foundation Fellowship tuko live, na also ALLTIMETV tuko live. Share, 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 share na itakuwa vyema kabisa. Just in case you have any question as we proceed, niulize hapa kwa namba ya studio, lakini kama ni ya mchungaji nambari iko pale kwa screen. Mchungaji, tuko verse 14.
Yes. Haya, verse 15, 16 ama ni 15 sasa.
15. 15.
Basi akawaambia Yona, wakamkamata Yona, wakamtupa baharini, naye bahari ikaacha chafuka.
Yeah. Oh my goodness.
Akihorera, wakatulia.
Mawimbi ilikuwa nagojea tu aondoke.
Baba, ninaomba majona wote wanaonikaa karibu na mimi wanafanya bahari yangu ichamuke.
Oh Lord.
Baba.
Lord Jesus. No, this is very serious. I'm trying to imagine bahari mzima.
People, bahari mzima inaleta shida because one person is not focusing where anastahili kwenda.
That's great danger. That's a great danger.
Wakati tu alitupwa hivi bahari, Mungu ninaomba majona wote nikitoka hii studio wanaokataa kuwa focus watupwe kwa bahari waondoke, sababu sasa wanatuletea shida.
We. Watambulikane. Oh Lord.
Angalia vile wamepoteza mali. Naona kelele iliyokuwa kwa hiyo bahari. Mtu amepoteza dhahabu,
Uoga imewaingia.
Mtu amepoteza investment,
Oh.
mtu amepoteza pesa zake alizokuwa aokoe maisha yake, sababu ya jamaa mmoja ambaye sio focus.
Are you focused? Haya.
Wewe unatuletea shida kanisani because you do not focus where you are going. Sasa umetuletea shida mpaka siku ile nakwambia utashikwa na kaskado utupe nje. No kanyitwo na kaskado.
Oh Lord. Amen. Woi.
Umesema hivi.
Kwa sababu sasa kama unajua kuna vitu zingine zinaweza hii anyway, at least turudi kwenye laini iko mawimbi itutulie ama itulize. Okay, verse 16.
Mimi nataka twende chapter 2.
We chapter 2 now. Tuanzie verse 1. And then Jonah prayed to the Lord his God from the after sasa kumezwa.
Yes.
That I think acha nikuombe kwa heshima tu tuingie chapter 1 verse 17.
Okay.
Now the Lord has prepared a great fish to swallow Jonah. And Jonah was in the belly of the fish for 3 days. Haya basi, new chapter 2 tuingie hapa.
Unaona sasa? Jonah baada ya kukataa kufocus akaingia kwa tumbo ya kitu kingine funny.
And 3 nights. By the
Nataka uangalie sasa. Unaingia kwa mashida ingine
ya kujiigiza mwenyewe.
Wewe mwenyewe ndio umesababisha ingie ikuje. Tukiangalia mtu kama Sauli aliambiwa be focus. Enda umalize mfalme Agagi na anything in that. Lakini Sauli hakuenda kumaliza, alibakisha. After that Mungu akamuondokea.
Yeah. Lakini alikuwa amesikia venye ameambiwa.
Mungu alikuwa amemwambia
Okay.
instructions. Focus is to follow the instruction. Many people are not focused. And some of us are focused, but they don't follow the instruction. Sasa umemezwa, surely. Niangalilie ile shida amejipatia. Chapter 2 now.
Amejiingiza kwa mashida. Then Jonah prayed to the Lord his God from the fish belly. Verse 2. And he said, I cried out to the Lord because of my afflictions.
Sasa affliction nani ameleta?
And he answered me. Ni yeye mwenyewe.
Who has brought affliction? Dangers of lack of focus. So this man is crying. Number one, kuna mtu analia sahi. Si kwa sababu ya kwamba ni Mungu alimfanya.
No.
Because of lack of the focus. Analia. Because he did not focus. Number two, he is crying because of the affliction. Kiswahili inasema hivi, akasema, namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu. Ni ũndũ wa thĩna wakwa Ngai ndagũthaitha. Mũndũ akare, yani mtu analia usiku mzima kwa sababu shida yake, si kwa sababu ililetwa na shetani, ni yeye mwenyewe amesababisha. Akamlilia Mungu kwa sababu ya shida, naye akaitikika katika tumbo la kuzimu. Rĩu arauga nginya Mwathani ndĩ nda ya gwa shetani.
Ui.
Nalimuomba Bwana enda ya shetani,
Hii ya kuzimu kweli kweli.
nawe ukasikia sauti yangu. Ngai nĩaiguaga, yani Mungu hurumia watu. Thank God, Mungu si mwanadamu.
Juu kama ingekuwa mwanadamu, kama ni wenye walikuwa kwa ile nini, the ship, wangeulizwa venye angefanyiwa, wangesema asisikike kwa sababu asharudi the investment.
Sikia blame.
All right.
Sikia blame hapa. Ni vizuri kusoma maandiko. Verse 3.
Verse 3.
Hebu soma na Kiswahili.
For you casted me into the for you cast me into the deep, and to the heart of the sea, and the flood surrounded me. All your billows and the waves and your waves passed over me.
Sikia. Maana ulinitupa. Rĩu nĩ wamũikirie.
Sini ilisababisha
Sasa ameambia Jehova, wewe Mungu ni wewe ulinitupa ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Angalia, hakuna mahali naweza kupotelea. Ngai arageria kumucokia njira. Yaani Mungu anasababisha bahari, hakuna mahali unaweza potelea.
Mawimbi yote yote ya gharika zake zote zikapita juu yangu. Nginya iguru ni mukunike. Jona nigetha akinyio. Ndĩrenda ũrore nigetha Jona akinyio. Yaani Mungu anakusababishia kihali kingine kifani ili ufike mahali Mungu anatamani ufike. Bahari, maji iko side, maji iko side, juu, chini, hakuna mahali.
We. Ehe.
Sikia.
Verse 4.
Verse 4. Nami nikasema nimetupwa mbali na macho yake, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Ati nĩngũrora na igũrũ. I will look again towards the holy temple.
Temple.
Nĩngũcoka kanitha-inĩ.
Yaani kama angefanyia yote hangerudi kwa laini.
Angerudi kwa laini, angerudi kwa Mungu.
Sasa mchungaji, kuna watu wanapitia mashida. Kweli kweli, mashida yenyewe ni ingine moto moto. Inaweza kuwa zaidi wana discover ama zaidi wao ndio wenyewe walijiweka kwa hiyo moto.
Wengine ni wao. Some of us is not God who is causing us to pass there. Wengine wanasema tuko jangwa, si jangwa wako. They are not. Lakini wamefunikwa. Mstari wa 5 unajibu hiyo, unasema maji yalinizunguka hata nafsi yangu, hata nafsini mwangu. Nginya ngoro-inĩ yakwa rĩ, maĩ nĩ manyingĩrire. Vilindini vilinizunguka, mwani alizingia kichwani changu. Unaona waves mpaka yani vitu vile vinakuwa kwa maji zikamuingia kwa kichwa.
Lakini affliction za kujiletea.
Lakini yeye he was not focused where he was going. I wish alienda Nineveh direct.
Aha.
My friend, I wish alienda Nineveh wapi? Direct.
Oh.
These things hazingekuja.
Watu wa Mungu.
Nilishuka hata pande za chini za milima. Yani athire nginya kundu onire irima. Thĩ. Yani unashuka. Ulikuwa na pesa unashuka. Yani maisha yako inabadilika. Unasahau na vile ulikuwa unajua. You forget about how your life was. Ugathigithanio na Gikuyu. Unathigithanio mpaka unachanganyikiwa maisha.
Oh Lord. Mtu asemaga ni
Verse 7. Roho yangu Ilipozimia ndani yangu nilimkumbuka Bwana.
okay.
Rĩrĩa ngoro yakwa yakinyire handũ
Kihoraki. My soul faint.
When I fainted, I remembered the Lord.
No, it
And my prayer came into thee.
Oh, it Oh Lord.
Maombi yangu yakakuwasilisha katika hekalu lako takatifu. Agikinyia mahoya ma wakora brother ikirira. Ai Ngai, nĩ kũrĩ handũ mahoya. Nakuta mtu mwingine anaitana.
Nako very serious.
Lakini pengine si hivyo. Pengine ni kukosa focus.
Tuliposa kisia na kuona. I believe you are still following up.
Hallelujah.
So
na wasalimia wote. Nataka ufikirie. Analia moyo unazimika. Niĩ nguĩte ngoro ndĩraigua nĩngũkua, nĩngũkua, nitakufa. I'll kill myself. Wacha kujiua. Go back to the focus. My friend. John alifika mahali pa kuzimia. Watu wakaangalia mambo ya ubatili na uongo hujatengwa na rehema zako mwenyewe. And they observe lies, vanity, forsaking their own mercy. Nwaiwa Jona maheni. Yani maheni maingĩ. Akadanganyika. Na rehema zikawa haziwe, they are forsaken. Haziko tena. There is no mercy now.
Oh my goodness.
Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Sasa hakustahili kutoa vows. Inabidi sasa utoe vows.
Unafinywa.
Inabidi sasa uambie Mungu, Mungu ukinitoa kwa hii, Jehova, nitakushukuru, nitakutumikia. Sasa angalia shida. Jona alikuwa amepatiwa wokovu, enda Nineve, enda uambie watu wachaneni na dhambi, okokeni.
Yeye akalipa fare ya Tarshishi.
Yeye na yeye badala aende mahali Jehova amemtuma, akapanda ingine.
Yeah.
Inabidi sasa aweke nadhiri, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hata kwa Bwana. Wokovu hutoka kwa Bwana. Nindiramenya ati no, nitatoa nadhiri zangu kwa sababu najua wokovu natoka kwa Jehova. Bwana akasema na yule samaki, na akutapike Yona pwani. Akiatha thamaki. Rĩrĩa aiguire Mwathani, rĩrĩa aiguire vow, Mwathani nĩngũgũtungatĩra.
After
Bwana nitakutumia. Bwana nitakutolea.
Lord.
Bwana nitafanya. Bwana nitaenda. Hiyo tu.
Hii watu wa Mungu tusifike hapo. Ati lazima tufinywe tuinue mkono ili sasa Mungu atusikie. May the Lord help us.
Hii ndio kukosa focus sasa. Unalipa gharama, ustahili kulipa gharama.
The dangers of losing focus.
Yes.
Unapitishwa, unafinywa, unaweka mpaka nadhiri zenye ufai. I think we need to change our people. That's why tuko hapa katika self discovery, because kindly please, if we fail to discover ourselves at this moment, tuta lose a lot. We're gonna lose a lot. Overseer.
Mimi nataka tuendelee ama kuna kitu unasoma hapa?
Sitasoma saa hii kwa sababu kuna pahali nataka tufikie pia. At least watu wa Mungu wasaidike leo.
Nilikwambia tutaenda through. Ukiangalia Jona ameenda chapter number 3, amerudi kwa focus.
Okay.
Ametupwa wapi? Ametapikwa.
Ehe.
Lazima Mungu atakusababisha uende mahali Mungu alitamani uende. So koguo no korwo nĩ ũretĩka wĩtĩke tene. Akorwo nĩ ũraigua Jehova, kama unaitika uitike mapema.
Ehe.
Hallelujah. Chapter 3 soma.
Okay. Now the word of Lord come to Jonah the second time, saying.
Sasa alimwambia mara ya ngapi?
Ya pili.
The same alikuwa ameambiwa chapter number 1, amerudiwa chapter.
Number 3 now.
Soma usikie inasema nini.
Arise, go to Nineveh,
Arise and go to Nineveh, that great city.
that great city, and preach to it the message that I tell you.
Ile message nilikuambia ya kwanza, hiyo message enda uambie sasa.
Kwa hivyo pale Mungu alikuwa amefika hapo hapo.
Hapo mnaanzana hapo. Vile tu alikuambia.
Aye, na kike hudahudhiria nini? Akirahisisha.
Anamwambia kwanza, inasema the second.
At now the word of Lord come to
Hakumwambia vile nilikuwa nimekuambia enda uambie. Aliwaambia the second time. Akamrudia the same. Akaondoka aende Ninawi, mji ule mkubwa, akauhubiri habari itakayo wahukumu, itakayo ya kuamua.
Boy.
Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ilikuwa mji mkubwa mno, ukuu wake mwendo wa siku 3. Jona ndugathake. Jona athire thikũ. Rĩu kũrĩa Jehova Mungu mahali alisema utaenda, uende mapema.
I'm connecting this. I spent 3 nights and 3 days in the fish belly.
Good.
Sasa amechapa zingine tatu.
Zingine tatu.
Kuira hili rugendo. Safari yake imekuwa mrefu na niye amesababishia. Okay?
Sikia mstari wa 7, because hiyo ingine ni proclaiming what.
Yeah.
Soma mstari wa 7.
And he caused it to be proclaimed and published throughout Nineveh by the decree of the king and his noble, saying, Let neither man nor beast, herd nor flock taste anything. Do not let them eat or drink water. That's verse 7.
Unasikia? Yeye hiyo habari hii inasema ya kwamba 7 inasema, naye akapiga mbio akatangaza habari katika mji wa Ninawi Kwa amri ya mfalme mpaka mfalme akafikiwa.
Ui.
Sasa angalia, anamejipatia hiyo kazi yote, lakini angalia hatari inakuja. Mungu akaona matendo yao, verse 10, kuwa wameacha njia zao mbaya. Unasikia? Sasa amehubiri, kanisa imekuwa kubwa, kanisa imebadilika.
Oh Lord. Mwathani.
Nataka ushike. Sasa nataka tuangalie the next phase ya Jonah when he's not focused.
We.
Again, ame lose focus.
Lord Jesus.
Haya, tusome chapter number 4 now.
But it depressed Jonah exceedingly, and he became angry. Huh? So he prayed to the Lord, saying, "Ah, Lord, was not this what I said when I was still in my country? Therefore, I read previously to Tarshish, for I know that you are a gracious and merciful Lord, slow to anger and abundant in the living kindness, one who relents from the doing harm."
Sikia, Jonah anasema hivi. Jonah is a man, ni wale watu wengi tuko na wao. Lakini nasema jambo hili lilimchukiza Yona. Yaani watu wamewahubiria wabadilike.
Yes.
Tondu akwendaga atia? Kwani alikuwa anataka aje? Watu wasiokoke, watu wamalizwe.
Ama maybe ndio hasira yenye alikuwa amefinywa pale kwa tumbo.
Si kufinywa, ni ku lose focus again.
Oh Lord Jesus.
When somebody ame lose focus, this number one, he become an angry man. Mtu mwenye hasira.
This is so sad.
That is a problem, my friend. When somebody is not a focused person, you become angry. When you see others are succeeding,
Yeah.
when you see it's like you are wasting time. Ni kama unasaidia watu wengine.
Hey, we.
Na ndiposa anasema akamuomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana, si hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nilifanya haraka kukimbia Tarshishi. Andũ arĩa mendete, allow me to say this, andũ arĩa mendete nĩ marucaga focus na ihenya.
Watu wenye wanajipenda huwa wanapoteza mwelekeo.
No apology. Wakorwo nĩ wĩyendete, losing focus is on high.
Yes.
Jonah alikuwa anajipenda.
Oh Lord. The greatest problem.
Kwa sababu hii ndio inafanya ongee hivi.
Yeah.
Nilipokuwa ati Ngai niĩ nĩ ngũmenyaga ona itokĩte no gwĩka maũndũ maya na nĩkĩo ngweheraga, nĩkĩo itakwendaga horo wanyu. Ndiposa sikuwa nataka mambo yenu. Si kuna watu wanaongeaga hivyo?
Yeah.
Mimi sikuwa nataka hii mambo, ni nyinyi mliniingiza.
Nilijua tu mtanigeuka.
All these things. Na hiyo ndio hatari tuko nayo. Watu ambao wanajipenda. Wamesikia anasema ya kwamba maana nalijua ya kuwa wewe ni Mungu mwenye neema. Ni oĩ Ngai nĩ watha, ni ambararanagia.
Yeah.
Amejua huruma, ni mwepesi wa hasira. Kwani Mungu ni wa nini? Mungu ni wa huruma. Umesaidia hawa watu wameinuka, tena ukasirike juu ya wao. Swali wa tatu. Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondoe uhai wangu. Unfocused people, they desire to die earlier. Unfocused people. My friend,
Oh my goodness.
the dangers of marrying unfocused woman is she desire to die.
Mungu tusaidie. I tell you. Kuna makasiriko, kuna kutaka kukufa mapema.
Yes, maana afadhali nife mimi kuliko kuishi. Kaba ngwĩte niĩ ndige kuona maũndũ niache kuona hii ikiendelea. Unfocused person, he desire to die than to live.
There's a problem.
Mstari wa 4. Then he said, naye Bwana akasema, Je, unatenda vyema kukasirika? Nginya Ngai akamuuria.
Is it right for you to be angry?
Unfocused people, they argue with God. Mtu ambaye anaitwa Kaini aliua ndugu yake. Lack of focus. He focused with the sacrifice of his brother.
Yeah.
But he did not focus on what God is calling them to do.
Ooh,
Hatari.
great.
Hatari ya mtu ambaye amekosa kufocus.
Great.
Yes.
Wow. Tikita.
Ndipo Yona akatoka mjini, akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini ya uvuli hata aone mji ule itakuwaji. Yani, look at this. Yani huyu jamaa ni mzuri, sina shida, ameokoka na ako na roho na anasikia Mungu. Nataka muone hivyo. Lakini kuna hatari yako nayo. Yeye anakaa mahali aone vile, kwa sababu ameongea injili na ameongea vile Mungu amesema. Anangojea mtu aishi, aone vile Mungu atafanya hii mji, aone ukimalizika. Anafurahia shida ya mtu na ameokoka na anatumiwa na Mungu.
Na ameokoka.
Hiyo ndio, hiyo ni tukifika Munguni nitauliza Mungu. Nitauliza Jehova hiyo. Nimuulize Jehova. Sitaki kumuulizia hapa, anaweza niita. Tukifika huko. Nikifika huko tukikaa na yeye nitamuuliza. Sasa watu kama hawa wanakuwaga namna gani?
Wanakuwa namna gani? Hey.
Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango akaufanya ukue juu ya Yona. Ngai agĩkũria, Ngai no mwega. Mungu ni mwema hata kwao.
After all that.
Mungu ni mwema. Nataka uangalie vile Mungu anakuwa mwema
Oh, Charles G. Patrick, unasikia maneno?
ili aweze kuweka kivuli kichwani chake na akamponye katika hali ya mabaya. Na Ngai no akumũrĩte ũrarakara nĩkĩ? Lakini Mungu akamfunika amuokoe na mabaya. Basi Yona akafurahia sana. Akikena, niona kamuti, niona
Wasira barasa.
kwa sababu ya mtago. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari nalo likatafuna ule mtango ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Bwana lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki mwenye hali nyingi. Jua likapiga Yona kichwani hata akazimia. Hata akazimia, naye akajitaka kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Yona akamkemea.
Oh Lord. Jesus Christ. Wow.
Yona.
Wow. Wow.
Yaani Mungu anaweza sababisha aone kama uta remain focus. Lakini you are not focused. If some challenges come, watu wale ambao si focus, when challenges come small, wanarusha tantrum. They are always on their high because they are not focused. They are out of control. Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vyema kukasirika kwa ajili ya mtango? Ni wagũkũrĩtie mũtĩ ũcio. Ni ũreka wega kũrakara. Unafanya vizuri kukasirika. Are you doing good to be angry?
Na bado Yona ameokoka.
Ai.
Anyway.
Ako church na anaongea na dimi
Oh Lord, naomba tufikishe hapo siku ya leo, lakini kuna shida kidogo mchungaji. There is a great problem. There is a great problem. And also to our viewers today, there is a great problem when you lose your focus. Kuna shida kubwa sana.
kubwa.
Na shida kidogo kwa sababu mimi nimekuja kushangaa kwa sababu nimekuja kugundua kumbe watu wengi wanajua si tu okay, na asante sana kwa sababu umetufungua macho. Tunafikiria kila mtu mwenye ameokoka akipitia kwa mashida ni jangwa.
Hapana, si jangwa. Some of us is looking focus.
All right.
Oh Lord, when you lose focus.
Yes.
Na wengine pia wanajipitishianga kwa jangwa na juu walikuwa wamesikia sauti wakafanya kama Jonah, wakaenda Tarshish baada ya kwenda Nineveh.
Yes.
Now, please, I believe your viewers, our viewers wherever you are. Kuna kitu umesoma siku ya leo. Na mimi niko na swali moja nitakuuliza on behalf ya mchungaji. Wewe ulisikia sauti. Ulifanya nini? Ama zile masaibu wenye umepata nayo saa hii ndio nakumbuka nani kama mimi nilikuwa nimetumwa kama Jonah. Na kama ulikuwa saa hii ndio nakumbuka ama unakuja kudiscover yourself. By the way, I heard the voice of God, but I did not do accordingly. Mchungaji ako hapa atatuombea kwa sababu siku ya najua kuna watu wengi ni kama wataokoka tena ama sasa watakubali kabisa kabisa wameingia kwa in the fish belly. We need to relocate and also to go back to the drawing board and do whatever God meant us to do. But before that, before nipe mchungaji nafasi ili tuombee, naomba kwa heshima kubwa sana wenye mmeingia pale kwa social media handles Christian Foundation Fellowship Kimbo, tafadhali fuata hiyo page ya mchungaji. Iko na mahubiri mingi sana sana, hata kwa YouTube ako na mahubiri mingi sana, ina mafundisho mingi inaweza kusaidia. You also discover yourself. Nakwambia kila mchungaji ako na neema tofauti amebeba. Kindly please ingia pale, follow that page, subscribe to the YouTube channel na utasaidika sana sana. Also, maybe uko mahali pale unasikia yenyewe ni kama mchungaji leo, I need to ask him this question. 0727 594 291. Hiyo ndio nambari ya mchungaji, na pia hiyo nambari tunaitumia kupeana ama kumpatia support. Yes, tunamhitaji mahali papa hapa. Kufika kwake hapa pia analipia hii program, na tukitaka pia kumsikia ama pia kusikia the knowledge and wisdom yenye Mungu ametupea, tutumie namba vizuri tafadhali. Please, imefunguliwa kwa M-Pesa. Ukisikia hata unataka kulipa mwaka, alisema ashafungua mlango. Kindly please, baraka ni zetu, na nakwambia vitu zingine tusitafute baraka kibali, ziko tu kwenye tuko, kama venye nasikiza sasa nikikuelezea hivyo itakuwa vyema kabisa. Mchungaji, kuna mtu ako hapa amediscover him or herself today.
Yes. Oh yes.
Alikuwa amesikia sauti zaidi inasema, by the way, ni kama I need to go back now to my drawing board.
Hallelujah. I would like to tell everyone, God is God of mercy.
Yes, yes.
Ukiona Jonah alimrudisha, alimuongelesha mara ya kwanza, akamuongelesha mara ya pili, akakuza mtango mara ya tatu, just to see if this man will remain focused.
Yeah. Yes, yes.
I don't know the end of Jonah, but my prayer is that Jonah, wale wengi, Mungu awarejeshe.
Yes, yes. Amen.
And I feel wherever you are, God is ready to restore somebody.
Amen.
I feel the presence of God, and God will restore you wherever you are.
Amen. Amen.
Today is your day. Just gather yourself. I know you have a lot of pieces. I know things are not working well for you, but God is God of mercy. God will hear you. Ni kweli uko katika samaki. You are in the belly of the fish and you don't know what to do. But there is God in heaven. And this is my prayer for you. That ya kwamba may God restore you in the name of Jesus. Mungu na akurejeshe mahali popote ulipo. I send the word, take you out of it. Usikufe, usiseme utakufa. Neema ya Mungu itakufikia and you shall be positioned in your position in the name of Jesus. I declare today that your life will never be the same again in Jesus' name. May God lift you from here. May the voice of God come again a second time wherever you are to pick you up in the name of Jesus Christ for the glory and the honor of your name. Thank you, Jesus, for your mercy. Thank you for each and every one of us. Thank you for the director. Thank you for the CEO and every other person that is pertaining this TV. I declare blessing and mercy. Na wote wametusikia, tunatangaza neema na kibali kwa utukufu wa jina la Bwana, tunaomba na hata kuamini.
Amen. Amen.
Amen, amen. Mungu wetu awabariki sana.
Aha.
Tunawapenda na tunashukuru.
Yes, yes.
Tuko pale Kimbo ya Ruiru. Hapo ndipo ninahudumu na kanisa la Christian Foundation Fellowship mjini Kimbo ya Ruiru.
Amen.
Na tunawakaribisha katika ibada zetu asubuhi mpaka saa 4, kutoka saa 4 mpaka saa 7:30.
Yes.
Come and let us receive the power of God. Sunday we have a powerful Sunday. Come. Na wale wagonjwa kujeni, nitawaombea na nitawaekelea mikono kwa utukufu wa Bwana na mtapona in Jesus' mighty name. The Lord bless you.
Amen.
The Lord do you good. Shalom, shalom. Tuko pale Athi River kesho.
Yeah.
Ndio tuko.
Kwa mtumishi wa Mungu.
Na niko. Na mimi nitakuwa.
Hata wewe utakuwa.
Kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Tuko hapo.
Yeah.
Karibuni sana and the Lord bless you.
Siku ya kukuona kanisani kama leo.
Thank you. Ni Thursday.
Ehe.
Leo ndio naonekanaga Thursday. You can call me, you can just SMS me, you can come to the church.
Pale kanisani.
You are most welcome.
Hiyo nambari tafadhali tuichukue.
Every Thursday, every Thursday.
Yeah.
Hallelujah.
Naomba kwa heshima kubwa sana kama bibi mko hapo kama familia ama wewe individual chukua hiyo namba. Hiyo ndio namba ya mchungaji. Tunapeana support yetu just in case maybe unataka kumuona one on one. Book the appointment itakuwa vizuri. At least hata ya kugojea pale kanisani. And then muombe vizuri pamoja naye kwa sababu nakwambia kuna vitu zingine zinahitaji the man of God anene neno. Na umesalimiwa sana na mamake DMK kutoka pale Nakuru Egerton University.
Wow, that's good. Egerton.
Yeah, that's sister to Apostle.
May the Lord bless you. Wow, that's good.
Thank you very much everyone. I believe you have discovered yourself and kindly please tafadhali usikuwe kama Jona na unaona tahadhari kubwa ambazo ziko wakati mtu ametupa kitu inaitwa focus. Kindly please may God help us na wewe mwenyewe akusaidie na mambo itakuwa shwari kabisa. Thank you very much for being together until the next time on next Wednesday kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Self Discovery is still rolling up. May God bless so much and have a good night.